Najua kuna vijana wengine wanajitayarisha kuoa, maana hiyo miezi inayofuata ndiyo miezi ya kuoa, Rajab na Shaaban. Watu wengi ikifika Rajab na Shaaban wengi ndo wanaoa. Sijui labda kuna Ramadhani hapo mbele wanataka kwenda kupikiwa futari, wamechoka kula vibandani, sijui ni vipi. Lakini ikifika Rajab na Shaaban ni kama kwamba kuna hadithi yasema, jamani, ikifika mwezi wa Shaabani na Rajab oweni. Lakini hii miezi mingine utaona mtu mmoja mmoja ndo anaoa. Lakini huu mwezi wa Rajab na Shaaban wewe utasikia harusi nyingi sana. Sasa ikiwa mathalan ushapata mchumba wataka kumuoa, muangalie hizi sifa yuko nazo. Kama hana hizi sifa, sio mimi nakwambia uachane naye, ni Mtume. Sio sawa Ustadh Isa bwana alisema pale kwenye mimbar, kama huyo mwanamke hana hizi sifa bora nitengane naye. Ukantangazia ugomvi baina yangu mimi na yule uliokuwa ukitaka kumuoa. Si mimi Sheikh, mimi nimenukuu tu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuelewana Kiswahili Sheikh? Kwa hiyo mwanamke ikiwa sifa hizi yuko nazo, oa ndugu yangu. Lakini kama sifa hizi hana, waleta shetani ndani ya nyumba. Iko siku utakuja kuvaa bukta ama costume kwenye kichwa, uingie msikitini uone umevaa kofia. Kwa sababu gani? Kwa matatizo ambayo yatakutokea ndani ya nyumba. Wengi leo tumeangalia wanawake kwa maumbile na kwa sura tu na mtazamo wa nje, ukaona ya kwamba huyu nikipita naye maskani mke wangu, jamaa atasema jamaa kachota. Kumbe umechotwa mjinga wewe. Na wanawake wa leo wanaangalia vitu viwili kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Mtume yasema, idha jaa ama idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, yule ambaye atawajilieni kwenye nyumba mkaridhika tabia zake njema, dini yake njema, basi muozesheni binti yenu. Lakini leo imegeuka, idha atakum man tardawna sayyaratahu, yule ambaye atawajilieni kwenye nyumba mkaridhika na gari lake, amekuja na gari la kifahari Sheikh, limepaki nje, wa amalahu, na kazi yake nzuri Sheikh, manager, fazawiju. Watu wameigeuza sasa, muozesheni. Ni kweli si kweli? Maana baba tu akishaitwa pale, naam, hebu niambie mwanangu, naona kumekuja mgeni, wamjua huyu? Ah, baba namjua huyu. Ah, niambie inshallah, huyu mgeni ni vipi? Anafanya kazi gani? Ah, baba huyu ni muadhini pale msikitini. Eh? Ni muadhini? Kwa hiyo muadhini? Yaani wewe ukishatajua muadhini, maana yake hana gari, hana pikipiki. Jamani, haya maisha tunayokwenda nayo si maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fadhfar bidhati dini taribat yadak, tafuta mwanamke mwenye dini utapata maisha mazuri Sheikh. Na wanawake watafute wanaume wenye sifa mbili, tabia njema na dini, wallahi watakuwa na ndoa nzuri sana. Kinyume na hapo, ndoa zitakuwa ni mitihani kwenye majumba yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.